Zimejificha. Mungu atushike mkono ili tukaweze kuyapokea. Tupokee mambo ambayo ni mazuri, mambo ambayo imekuwa na imekwama. Mungu atushike mkono siku ya leo. Haijalishi ni milango gani iko mbele yako, haijalishi ni milango migani ambayo imewekwa mbele zako, lakini Mungu ameahidi ya kwamba akikushika mkono, hakika atavunja vunja milango yote iliyowekwa na washawi, iliyowekwa na waganga, iliyowekwa na watu wabaya, watu ambao ni wa roho chafu. Milango yote ambayo imewekwa mbele zako, Mungu ameahidi ya kwamba atavunja vunja, na hata yale ambayo imewekwa ni ya chuma ya kiwango ya juu, hakika Mungu amesema ya kwamba yeye mwenyewe ataikatakata. Tunahitaji kushikwa mkono siku ya leo. Mungu akatushika mkono, atuelekeze katika hazina ambazo hazijawahi julikana, hazina ambazo hazijawahi fumbuliwa na mtu yoyote. Ni mambo mengi ambayo Mungu ako nayo ambayo tunahitaji Roho wake atuelekeze siku ya leo. Hahitaji kung'ang'ana ukiwa peke yako, unahitaji kukaa kama mtoto, ushikwe mkono tu, ushikwe mkono tu, na ukubali ushikwe mkono, kwa sababu hata mtoto wakati anakomaa hauwezi mshika mkono kumvukisha hata kama barabara, lakini wakati ni mtoto, wakati ni mtoto, wakati ni mdogo, hakika amesalamisha maisha yake yote kwako. Hata wewe siku ya leo usikuwe mzima mbele za Mungu, kuwa mtoto, jiashiria kwako, jiashiria kwake, jiashiria kwake, na mambo yote itakuwa sawa sawa. Tushikwe mkono siku ya leo, tuelekezwe katika destiny zetu, tuelekezwe katika utajiri wetu, tuelekezwe katika mambo makuu ya dunia hii, katika jina la Yesu. Kunayo uponyaji unahitaji, shikwa mkono na Roho wa Mungu. Kunayo baraka unahitaji, shikwa mkono siku ya leo na Roho wa Mungu akuelekeze katika hazina, katika mambo